Naam, kwingineko ni kwamba Wakenya bado wanaendelea kutoa malalamishi yao kuhusiana na jamaa zao kutaabika katika mataifa ya Bara Arabu. Madai haya mapya yamejitokeza siku moja tu baada ya waziri wa Leba Kazungu Kambi kutangaza kufutiliwa mbali kwa leseni za mawakala wa kibinafsi wanaoshughulikia safari na ajira katika mataifa ya Uarabuni. Lofty Matambo na maelezo zaidi.
Leo asubuhi waathiriwa zaidi wakajitokeza katika eneo la Ngewa katika kaunti ya Kiambu kulalamikia kuzuiliwa na kuteswa kwa jamaa zao nchini Saudia. Picha ya Grace Njeri, msichana wa miaka 22, ndo thamani ya pekee aliyobaki nayo mamake Peris Wanjiku, ambaye tangu aondoke humu nchini ni mwaka mmoja uliopita na hapaja kuwepo na mawasiliano yoyote kati yake na familia yake.
Kutoka sasa mwezi wa 7 nikampigia simu akawa mteja. Kutoka wakati hatujawahi ongea na yeye tena.
Kilio sawia na cha Ruth Nduta aliyekaribu kukata tamaa baada ya wakala aliyempeleka dadake Virginia Wamboi kuingia mafichoni, huku dadake huyo akidaiwa kuteswa pakubwa na mwajiri wake.
Wakati wa Ramadhani ndio msichana wetu alipiga simu mara yake ya kwanza tokea aende Saudi. Akatuambia mimi niko na shida, mjue vile mtanitoa hapa. Mamake akamuuliza kwani kuna nini? Akamwambia mimi hapa for the past 3 days now sijakula kitu. Wananipa maji, wananifanyisha kazi, wananipiga. Ili hali yule mtu alinitoa Kenya si yeye niko naye sahi.
Kaunti ya Kiambu ni mojawapo ya maeneo yanayoendelea kuripoti visa vingi vya wasichana wanaorejea humu nchini kutoka nchini Saudia na vilio,
Our girls must come back from Saudi Arabia unless there is some conspiracy between these governments to sell our people in this slave trade.
huku kiasi fulani cha lawama kikilimbikiziwa mabinti wenyewe kwa kutotilia maanani haki zao za kimsingi kabla ya kutia saini mikataba ya ajira na hatimaye kusafiri. Kinachosubiriwa ni agizo la waziri wa Leba Kazungu Kambi la kupigwa upya msasa kwa mawakala hao wapatao 400 ambao baadhi yao huenda wakafungiwa nje kwenye biashara hii ya kutoa ajira. Lofty Matambo, KTN Leo.